Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Uongozi wa taasisi ya JabalKhiraa umesema kuanzishwa kwa kikundi cha nashidi katika skuli yao ni kuhakikisha wanafikia azma ya taasisi hiyo ya kuibua na kukuza vipaji vya watoto ili kuwatengenezea mustakabali bora wa maisha yao. Akizungumza na waandishi wa habari huko katika ukumbi wa kampuni ya Zanzibar Media Corporation Limited Mombasa SOS, meneja habari na uhusiano wa taasisi hiyo Abdulatif Shabani Idi amesema katika kutafuta namna ya kufikia lengo hilo, taasisi hiyo inalenga kuandaa matamasha mbalimbali yatakayowaongezea ari na utayari wa watoto hao, ambapo tamasha la kwanza wanatarajia kulifanya Machi 26 mwaka huu katika ukumbi wa Aboud Jumbe uliopo Fuoni, wilaya Magharibi B, ikiwa ni uzinduzi wa albamu yao ya kwanza ya nashidi katika taasisi hiyo. Aidha, meneja huyo amewaomba Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika uzinduzi huo ili kuwaunga mkono watoto hao kuweza kuibua vipaji vyao.
Watoto ndo taifa la kesho, na binafsi tutapowaunga mkono watoto, basi kwa hakika tunakwenda kuwaandaa vizuri baadaye, na hilo ndo lengo letu sisi JabalKhiraa siku zote. Kwa nini tunaamua watoto wetu kuwatafutia nyanja tofauti tofauti za kwenda kujifunzia ama kuwapa taaluma tofauti tofauti? Kwa sababu tunaamini mtoto ni taifa la kesho. Napenda sana kuwaunga mkono watoto wetu na kuwashajiisha katika nyanja tofauti. Hivyo tunawaomba jamani, jamii yetu ya Kizanzibari na Watanzania, tuje tuunge mkono watoto wetu, kwa sababu wana vitu vizuri jamani, wametuandalia. Kwa nini tusiwepo? Tujitahidini tuwepo kwa wakati ambao tumeupanga kwa ajili ya kuja kujionea raha ambazo zimewekwa mle ndani na vijana wetu pamoja na mwalimu wao hapa Bwana Sudi Hafa. Rasmi tunategemea atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Mjini ndugu Rashid Simai Msaraka. Ndio tunategemea atakuwa mgeni rasmi mpaka muda huu. Kama kutakuwa kuna mabadiliko tutajulishana baadaye, lakini mpaka sasa hivi mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya ya Mjini. Lakini swali jingine, tumewazingatia watu wenye ulemavu kufika na kiingilio. Nafikiri tumechagua kwanza ukumbi ule wa Aboud Jumbe kwa sababu mle tuna imani, na mimi mwenyewe nimekwenda kuangalia huduma za kijamii ama huduma za watu wenye ulemavu zimezingatiwa kwanza. Lakini pia naamini kwa pale tulipo ni center, anokaa Bububu, gari zinafika mpaka pale skuli ya Fuoni, anayekaa mjini, yani kifupi mazingatio tumeyazingatia makubwa, na ndio maana tukaamua kwenda pale, kwa sababu tungeweza kuja huku mfano Majidi Store pia ukumbi upo, tungeweza kwenda sehemu nyingine, lakini tukahisi wapi ni center. Center ni kule, kwa sababu sasa hivi kuna gari zimerahisisha sana, kama mtu hatakuwa na gari yake mwenyewe ya kuweza kufika pale.
Mkufunzi wa mafunzo ya nashidi katika taasisi hiyo Sudi Khafa amesema zaidi ya wasomaji nashidi 14 wanatarajiwa kuwepo katika uzinduzi huo.
Wageni wengine ama washiriki wengine ambao watashiriki katika tamasha hili katika kutumbuiza pale, na tunao munshiduna ambao ni maarufu kwa hapa kwetu visiwani. Tulitegemea sana sana aje shekhe wetu Shekhe Yusuf Abdi ambaye ni muasisi wa jambo hili, lakini kutokana na dharura isiyoepukika amenitumia ujumbe jana, ameniambia mimi sitoweza kuja kutokana na mambo yake ya kifamilia na matatizo. Kwa hiyo inshallah tutakuwepo sisi wenyewe, lakini alhamdulillah wao waliopo tayari wana uzoefu wa kutosha. Kwa mfano atakuwepo kuna kijana anaitwa Salim Ali, huyo ni mzoefu sana katika mambo ya haya anashid. Kuna vijana wenzao hawa watoto wanaitwa Raudha Kids, hawa nao watakuwepo wanafanya vizuri. Kuna kijana anaitwa Faizul Heta, naye ni mzuri mashallah, atakuwepo. Lakini wapo wengi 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 ambao watakuwepo. Kwa kiufupi, yani tutakuwa na mashirikiano na munshiduna kwa ujumla wasiopungua munshiduna tukiangalia kwa ujumla kama 14, kichanganya vigrupu na wale mmoja mmoja.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Najimu Yusuf Suleimani amesema licha ya kutambua umuhimu wa utoaji wa taaluma, lakini pia wanatambua umuhimu wa vipaji vya watoto hao.
Wanafunzi wetu wapo katika michakato mbalimbali ikiwemo swala zima la burudani, lakini vile vile katika taaluma kwa ujumla. Sasa wanafanya hivyo kwa sababu gani? Taaluma siku zote inakwenda na baadhi ya vitu ambavyo vinaisaidia iweze kukua. Na watoto mara nyingi sana wanapokuwa katika swala zima la kusoma ni kwamba waishii kusoma tu muda wote, wana concentrate kwenye kusoma tu. Lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo watavifanya ili kuweza kufanya refreshment na kuweza kujiweka katika direction ambayo itawasaidia katika kusoma kwao. Lakini vile vile kama skuli tunadili katika vitu vingi tu, mbali na kutoa taaluma, lakini tunatazama vipaji vya watoto. Sasa katika skuli ya Jabal Hiraa yenyewe imebase sana katika issue ya nashid ambayo mashallah tuna watoto wengi ambao wana kipaji katika issue ya kuimba na nini. Kwa hiyo tunapata kundi kubwa sana la watoto, na tuliona tusiishie hapo, ni bora kuweza kuwasaidia watoto kuwaweka katika direction ya kuimba nashid. Na bahati nzuri mwalimu wao yupo ambaye anaweza na anaweza kuwa direct vizuri.
Ahmed Abdallah, Zenji Online TV, Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.